Ukimuona jirani yako unamwambia nipige picha. Haleluya. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Akikuona Jumatatu sio wewe uliye leo. Akikuona Jumatatu sio wewe uliye leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine haelewi kitu ninasema. Ninatamani uelewe kitu ninakizungumza mahali hapa jioni ya leo. Ninatamani ukiwezekana tunapotoka mwambie nipigeni picha jamani, maana Jumatatu mimi sio yule, mimi sio yule. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu Biblia inaniambia ya kwamba Paulo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ikifanikiwa jioni ya leo, Jumatatu hawi kama ulivyo. Yale madeni yanakuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yale magonjwa yanakuachia, ile huzuni inakimbia, wanakuona mwingine. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Bwana anatuinua tena mahali hapa kwa jina la Yesu. Ulikuwa unaimba havieleweki eleweki. Nataka nikwambie unaanza kueleweka sasa. Unaanza kueleweka sasa. Walikuwa wakikuangalia hawakuelewi. Yuko Bwana anakuelewa. Yuko Jehova anakuelewa. Jehova akikuelewa, jioni ya leo anaanza kukuelewa wao. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kuna mtu bado anashangaa. Ngoja nikwambie hiki hapa. Ngoja nikwambie hiki. Ninaelekea mwisho. Ngoja nikwambie hiki. Kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Kitabu cha Ezekieli anasema hivi: naye alipokuwa akisema nami, naye alipokuwa akizungumza nami, anasema roho ikaniingia. Roho ilimuingia wakati yule mtu anazungumza naye, sio amemwekea mikono, sio anamwombea. Wakati anazungumza naye, anasema alipokuwa akizungumza. Jioni ya leo nataka unielewe, ninapoendelea kuzungumza na wewe mahali hapa, iko roho inakuingia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapoendelea kuzungumza hili na lile, iko roho inakuingia, iko roho inakuingia. Roho Bwana ananiambia kuna mtu unapokea roho maombi, kuna mtu unapokea roho maombi mahali hapa, kuna mtu unapokea roho maombi mahali hapa. Hiyo neema ya maombi ninaiachilia kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu misiba inakuachia, misiba inakuachia, inakuachia kwa jina la Yesu. Kuna mtu unapokea upako wa kuendelea mbele na safari. Hapo mahali ulipokwama, ninatamka upako wa kuendelea na safari katika jina la Yesu aliye hai.